Mtazamaji, karibu sana siku ya leo, na kwa sababu sisi kama Lodness Enterprises tunatambua thamani yako na kipi ambacho unahitaji siku ya leo, tukasema tukuonyeshe namna ya kutengeneza sabuni za miche. Kwa hiyo tunaenda kuanza zoezi hili mwanzo mpaka mwisho, ambatana nasi, kuna mengi sana utajifunza. Kwa hiyo tunafahamu kwamba malighafi nyingi tunatumia ni kemikali. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ambayo tutaifanya ni kuvaa vifaa kinga. So tutavaa gloves, tutavaa maski, lakini pia tutavaa pamoja na miwani kwa ajili ya tahadhari wakati wa ukorogaji, ili kwamba lolote likitokea basi tayari tuwe kwenye tahadhari nzuri ambayo itatufanya tusiathirike kwa namna moja ama nyingine. Lakini msikilizaji, wakati nakupeleka kwenye utengenezaji, kuna kitabu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira. Tumekuandikia zaidi ya bidhaa 15 za sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni za magadi, sabuni mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana nikualike kujipatia hicho kitabu. Utatutext WhatsApp 0783505971, kisha tutakupa utaratibu pia kuingia kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Hatua ya kwanza, utapima mafuta yako ya mise kiidadi. Kwa zingatia sana vipimo. Kwa mfano kama ya kwangu nayaweka hapa, lakini yana kipimo tayari. Na wewe unahitaji vipimo pia utaingia kwenye madarasa yetu zaidi, tutaweza kukufundisha zaidi. Baada ya kupima mafuta yako, kumbuka caustic solution ulishaandaa toka jana na imepoa, na ni hii hapa kama inavyoonekana. Kumbuka msikilizaji, caustic solution inaandaliwa siku moja kabla. Baada ya hapo inapimwa na hydrometer, itategemea na bomea ambayo unataka kutumia wewe. Unaweza kutumia 31, 29, 30, 29 na nusu, itategemeana na wewe unataka matokeo gani kwenye sabuni yako, ngumu sana, laini au ya wastani hivyo. Baada ya hapo, wakati unamimina kwenye mafuta, hapo ndipo reaction ambapo inatokea. Unaweza ukaona kuna muonekano fulani au kuna matokeo fulani kama vile ugali fulani mzito au uji fulani mzito. Na haya matokeo yanapatikana wapi? Yanapatikana baada ya kuchanganya mafuta ya mise au mafuta ya mawese pamoja na kemikali ambayo inafahamika kwa jina la caustic soda. Lakini caustic soda ni kabla haijachanganywa na maji, kisha kuwa diluted inakuwa caustic solution. Kwa hapo tumechanganya mafuta pamoja na caustic solution tukapata hayo matokeo. Baada ya kupata hayo matokeo, msikilizaji, utaendelea na ukorogaji, na ukorogaji pia ni kuelekea upande mmoja. Kwa ambao unahitaji vipimo, utaingia darasani, utatutext kwa WhatsApp namba hizo hapo, au utachukua kitabu chetu cha Ujasiriamali na Ajira, kina maelezo yote. Baada ya hapo, wakati unaendelea na ukorogaji, ikifika stage unamimina hii hapa tunasema ni perfume au manukato. Vile unataka sabuni yako inukie, sasa una apply perfume. Kwa hiyo karibuni sana wasikilizaji, wafuatiliaji wangu wa Lodness Enterprises, karibuni mjifunze zaidi. Na hapa naamua ku apply rangi, nataka sabuni yangu iwe rangi ya pinki. Kwa ambao wanapenda kujifunza zaidi, Lodness ni sehemu sahihi kabisa kujifunza. Unaweza ukatutext WhatsApp tukakupa utaratibu. Tunaweza tukaona kwamba rangi yetu imekuwa vizuri kiasi, usizidishe rangi kwa sababu ukiweka rangi sabuni yako itakuwa pinki ya kukolea kiasi kwamba inaelekea kuwa nyekundu, inakuwa haipendezi. Weka rangi kiasi kwa makadirio mazuri ili uweze kupata matokeo mazuri ya sabuni yako. Kwa hiyo niwaalike na kuwakaribisha kwenye madarasa yangu ya WhatsApp. Ninafundisha na ninawajengea uwezo wa wajasiriamali kutengeneza bidhaa zao wenyewe, kisha na wao kujiajiri, ili kwamba kila mmoja aweze kukimu mahitaji yake. Baada ya kukoroga sasa, kuna hiki kibox nimekiandaa hapa. Sio lazima utengeneze box la mbao, hili ni box la kawaida tu la take away ambayo tukitumia tunatupa. Baada ya hapo tunamimina mkorogo wetu. Tunamimina mkorogo wetu vizuri kabisa, kisha tutasubiri ugande angalau kwa masaa 12, then tutakuja kuutoa. Na video ijayo nitaonyesha ukataji. Kwa hiyo nikuombe usubscribe ili kwamba tutapoingia kwenye ukataji basi na wewe uwepo, usiachwe nyuma. Subscribe ili kwamba uwe wa kwanza kupata video zetu. Na hapa pia pembeni nikaweka vitufe kama vitatu kwa ajili ya kupata sabuni za kuogea. Asante sana.